الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قوله فكل رسول أول ما يقرع به أسماع قومه قوله يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. قول ya musannif rahimahullah aliposema kila mtume jambo la kwanza ambalo linagonga masikio ya jamaa zake ni kusema kwake ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi jamaa zangu muabuduni Allah, hamna nyinyi mola mwingine isipokuwa yeye. Kila mtume jambo la kwanza lilolifanyia dawa na kugonga katika masikio ya jamaa zake ni kusema maneno haya Allah, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh, enyi jamaa zangu muabuduni Allah peke yake, hamna nyinyi mola mwingine isipokuwa yeye. Huu tunaendeleza msingi wa pili kwamba mitume wa Allah kuanzia wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao walipelekwa kwa watu kwa ajili ya kuwalingania watu tauhidillah, kumpwekesha Allah bitauhidil ibada, kwa tauhidi hii ya kumwabudu Allah pekee, tauhidul uluhiyya. Sasa dalili ndiyo hii, fakullu rasulin awwala ma yaqra'u bihi asma'a qaumihi qawluhu ta'ala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Qalaha Nuhun, alisema kalima hilo Nuh, wa Hudun wa Salihun wa Shuaib wa Ibrahim, jami'ul anbiya, mitume wote. Awwala ma yaquluhu ar-rasulu ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Jambo la kwanza analolisema mtume yoyote ni kuambia jamaa zake, enyi jamaa zangu muabuduni Allah peke yake, hamna nyinyi mola mwingine isipokuwa yeye. Walam yaqulu aqirru wa'tarifu bi anna Allah huwa ar-rabb, hawakusema mitume kwamba kubalini na mkiri kwamba Allah ndiye mola, liannahum muqirruna bi anna Allah huwa ar-rabb, sababu watu wote wanakiri na kukubali kwamba Allah ndiye Rabb. Walakin yaqulun u'budu Allah, hadha tauhidul uluhiyya. Kila mtume anasema u'budu Allah ma lakum min ilahin ghairu, muabuduni Allah, hamna nyinyi mola mwingine isipokuwa yeye. Mitume wote hawakulingania tauhidur rububia wakawaambia kwamba aqirru wa'tarifu bi anna Allah huwa rabb. Hapana, kila mtume aliwaambia jamaa zake u'budu Allah ma lakum min ilahin ghairu, tauhidul uluhiyya. Qala Nuh alayhi salam wa huwa awwalur rusul liqaumihi ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Nabii Nuh ndio mwanzo wa mitume. Qala, enyi jamaa zangu, hakika mimi kwenu ni nadhirun mubin, mkhofishaji aliyewazi. Ani'budu Allah, kwamba muabuduni Allah, wattaquhu, na mcheni Allah, wa ati'uni, na nitiini mimi katika haya ninayowalingania. Hii tauhidul uluhiyya, ani'budu Allah wattaquhu. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fala yastahiqu al-ibadata illa huwa subhanahu wa ta'ala, hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه، أي حكم وأمر ووصى. Zote hizi tafsiri ambazo zina maana moja. Amehukumu, ameamrisha na kuhusia Mola wako kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa yeye Allah peke yake, la sharika la. Wa hadha qada'un shar'iyyun wa laysa qada'an qadariyan. Hii ni qadha, hukumu ya kisheria, Si hukumu ya kikadar, ni hukumu ya kisheria. Kila mtu anatakiwa amwabudu Allah peke yake, la sharika lah. Idhan fala yastahiqu al-ibadata illa huwa subhanahu wa ta'ala, hakuna anastahiki kuabudiwa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu wa hadha huwa alladhi tadammanahu qawlu la ilaha illa Allah, hii ndiyo ambayo imekusanywa na neno la ilaha illa Allah. Hii tauhidul uluhiyya ndiyo iliyokusanywa na neno la ilaha illa Allah. Ay hadha huwa maana la ilaha illa Allah, hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Ay la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Ndiyo maana ya la ilaha illa Allah, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Maana ya la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Vingine vyote vinavyoabudiwa min dunillah ni kwa batil, vinaabudiwa kwa batil. Masanamu yanaabudiwa kwa batil, si kwa haki. Hiyo miti hao ng'ombe vinaabudiwa hivyo, lakini sio kwa haki, ni kwa batil. Dhalika bianna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil wa anna Allah huwa alaliyyul kabir. Kwa hiyo Allah ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki, ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Sio hakuna mwenye kuumba isipokuwa Allah, hiyo si maana la ilaha illa Allah. Hakuna mwenye kuhuisha isipokuwa Allah, hiyo si maana la ilaha illa Allah. Maana la ilaha illa Allah ni kuthibitisha tauhidul uluhiyya, hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah pekee, la sharika la. Ile tafsiri ya almustahiqu, kuna baadhi ya tafsiri za Kiswahili zinafasiri hakuna mola apasaye, ile wanasema tafsiri ile sio sawa, sababu hakuna neno yajibu huna, hakuna neno kwamba yajibu an yu'bada bihaqqin la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, bila kutoa hiyo yajibu. Yani hakuna mola anayepasa kuabudiwa. Sasa hiyo neno yajibu wasema hakuna katika maana ya la ilaha illa Allah. Kwa hiyo inabaki hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, bila kutia hiyo mwenye kupasa kuabudiwa. Qala li anna al-ilaha maanahu al-ma'budu, sababu ilah maana yake ni mwenye kuabudiwa, ndiyo ilah. La ilaha, hakuna mwenye kuabudiwa. Waluluhiyya maanaha al-ubudiyya, na uluhiyya maana yake ni al-ubudiyya. Min alaha ya'lahu idha ahabba. Min alaha imeandikwa bi alahi, sio ba, hapana, hii ni mudhari. Min alaha ya'lahu idha ahabba, akipenda. Wal mahabba hiya al-ubudiyya, mahabba ndiyo ubudiyya. Idhan hii ni mudhari wa aliha, min aliha ya'lahu idha ahabba. Wal mahabbatu hiya al-ubudiyya. Hadha ma'na la ilaha illa Allah, hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki au hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Amma haulai hum yaqulun maana la ilaha illa Allah la rabba illa Allah. Hawa mutakallimun tulioelezea jana, wale ambao ni mutakallimun, wale ambao wanaangalia akili zaidi, wao wanasema hii si tauhidul uluhiyya, hii ni tauhidul rububiyya, kwamba la rabba illa Allah, hakuna rabbu isipokuwa Allah. Wa hadha kullun yaquluhu, kila mmoja anasema hivyo, hata almushrikun, mpaka washirikina pia wanasema la rabba illa Allah, hakuna mlezi, hakuna muumbaji isipokuwa Allah. Sio maana ya la ilaha illa Allah, kwa sababu hiyo ni maana ya tauhidur rububiyya. Hiyo hakuna mlezi, hakuna mola isipokuwa Allah, hii ni tauhidur rububiyya, na wanakiri hiyo, wanaikubali washirikina. Lakini la ilaha illa Allah Kwamba hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii wanakataa washirikina tauhidul uluhiyya, kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii wanakataa maana hii. Kwa unaposema maana la ilaha illa Allah, la rabba illa Allah, itakuwa umewawafiki washirikina na makafiri, sababu pia wanakubali tauhidur rububiyya, lakini wanakataa tauhidul uluhiyya. Wa idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, wakiambiwa semeni la ilaha illa Allah kwa maana hii sahihi, hawataki, wanakataa. Sababu wakisema itakuwa wamejifunga, lazima wamwabudu Allah peke yake, wasiabudu masanamu yao ya batil. Kwa hii ndiyo maana sahihi ya la ilaha illa Allah, hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Qauluhu fa innama da'at ar-rusulu umamaha ila qawli hadhihi al-kalima wa i'tiqadi ma'naha la mujarrad qawliha bil-lisan. Fa innama da'at ar-rusul, mitume waliwalingania umma zao. Fa innama da'at ar-rusulu umamaha ila qawli hadhihi al-kalima, mitume waliwalingania umma zao kusema kalima hili, wa i'tiqadi maanaha, na kuitakidi maana yake kalima hili la la ilaha illa Allah, la mujarrada qawliha billisan, si mujarrad wa kulisema kalima hili kwa ulimi peke yake bila kuitakidi maana yake. Lazima kulisema kalima hili kwa ulimi na pia kuitakidi maana ya kalima hili katika moyo, kwamba hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Idhan mitume waliwalingania umma zao kusema kalima hili na kuitakidi maana yake moyoni, si mujarradi wa kulitamka kwa ulimi pekee. Laisa qawluha billisani faqat huwa almatlub, si kulitamka kwa ulimi peke yake ndiyo linalotakiwa hilo, hapana. Bali yajibu i'tiqadu maanaha wal amalu bimuqtadaha, bal ni lazima kuitakidi maana ya kalima hili na utekelezaji wa madhumuni yake kalima hili. Bali yajibu i'tiqadu maanaha, bal lazima kuitakidi maana yake, wal amalu bimuqtadaha, na kutekeleza madhumuni ya kalima hili. La budda min at-talaffudh biha wa i'tiqadi maanaha bilqalbi wal amali biha, lazima kulitamka kalima hili la ilaha illa Allah na pia kuitakidi maana yake moyoni, wal amali biha, na kulitekeleza, kutekeleza maana yake kwamba hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Narudia rudia kalima ile tafsiri, nimerudia karibu mara 7. Kwa nini? Sababu Waislamu wengi hawajui maana la ilaha illa Allah. Huu ndio ukweli. Waislamu wengi ukisimamisha barabarani, hebu la ilaha illa Allah maana yake nini? Utasikia hiyo tafsiri zinazotoka hapo. Hakuna muumbaji, hakuna mwenye kuhuisha. Hiyo ni tauhidur rububia, hiyo sio maana hii. Ndio maana nakariri maana yake, mwanielewa? Nakariri maana yake kwa sababu Waislamu wengi hawajui maana yake la ilaha illa Allah kwa Kiswahili maana yake ni nini, wengi hawajui. Tunatakiwa tujue maana yake la, tusiseme peke yake bila kujua maana yake na kuitakidi katika moyo maana ya la ilaha illa Allah na utekelezaji kwamba kumwabudu Allah peke yake la sharika la, ndio la amal bimuqtada hadhihi alkalima. Wa amma mujarradu lafdhi fala yanfa, ama mujarrad wa kutamka tu la ilaha illa Allah hainufaishi, hiyo haitoshi. Faman i'taqada an la ilaha illa Allah walakin aba an yantiqa biha fahadha laysa bimuslim, anaitakidi kwamba hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, lakini alikataa kulitamka kalima hili, huyu si Muislamu. Muislamu vipi wewe hujatamka la ilaha illa Allah hata siku moja? Si Muislamu huyo. Lazima kulitamka na kuitakidi maana yake na utekelezaji. Haya yote mawili ni lazima. Kwa hiyo mujarrad wa kulitamka peke yake haitoshi, lazima ujue maana yake na uitakidi moyoni na kutekeleza. Na pia haitoshi kuitakidi peke yake bila kulitamka kalima hili la tauhid. Qala sallallahu alaihi wasallam, Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa mimi niwapige watu mpaka waseme la ilaha illa Allah. Fala budda an yuntaqa biha, lazima litamkwe kalima hili kwa ulimi. Hadha awalan, hili ni mosi. Wa thaniyan, pili, la budda an ya'taqida ma'naha au an yu'taqada ma'naha, lazima yaitakidiwe maana yake katika moyo. Wa illa, vinginevyo, yakunu munafiqan, mtu atakuwa mnafiki. Kama kumbe atamka peke yake moyoni, moyoni haitakidi wala haamini kwamba Allah pekee ndio anastahili kuabudiwa, haamini, huyo atakuwa ni mnafiki huyo. Falmunafiquna yaquluna la ilaha illa Allah, wanafiki wanasema la ilaha illa Allah, wa hum fi darki al-asfali minan nar, na wao katika daraja ya chini ya motoni. Kwa nini? Liannahum la ya'taqiduna ma'naha, wanasema tu lakini hawaitakidi wala hawaamini maana ya la ilaha illa Allah. Hawa ni wanafiki, hawa ni wanafiki, nyoyoni ni makafiri wanafiki, hawaitakidi maana ya la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hawa ni wanafiki wanaosema kwa ulimi bila kuitakidi moyoni na kukiri moyoni kwamba hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa thalithan, na tatu, la budda min al-amali bimuqtadaha. Haya ni mawili. Kwanza lazima kutamka kalima hili Muislamu. Pili, lazima aitakidi maana yake moyoni. Tatu, la budda min al-amali bimuqtadaha, lazima utekelezaji wa madhumuni ya la ilaha illa Allah. Qala fa ba'da an-nutqi wal-i'tiqadi la budda min al-amali bimuqtadaha, baada ya kutamka kalima hili la ilaha illa Allah na kuliitakidi moyoni, lazima utekelezaji wa madhumuni ya kalima hili. Nini utekelezaji? Wa huwa ifradullahi jalla wa ala bil ibada wa tarku ibadati ma siwa. Utekelezaji wa madhumuni yake ni kumpwekesha Allah jalla wa ala kwa kumwabudu yeye peke yake na kuacha kuabudu kisichokuwa yeye. Hii ndiyo kutekeleza madhumuni ya la ilaha illa Allah, kumwabudu yeye peke yake, wa tarku ibadati ma siwahu, na kuacha kuabudu vyovyote kisichokuwa yeye. Falaysat la ilaha illa Allah mujarrada lafdhin yuqalu bil lisan, si la ilaha illa Allah ni mujarradi wa kutamka tu kuna kusemwa kwa ulimi peke yake, lazima kuitakidi maana yake. Pili, lazima utekelezaji wa madhumuni ya la ilaha illa Allah. Mambo haya matatu ni lazima kwa kila Muislamu, mambo haya matatu ni lazima. Qauluhu wa maanaha huwa ifradu llahi bil ilahiyya wal ibada, hadha maanaha. Maana la ilaha illa Allah ni kumpwekesha Allah kwa kumwabudu yeye peke yake. Hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah, kwamba hakuna mola mwenye kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake, ndiye mstahiki wa kuabudiwa, vingine vyote havistahiki kuabudiwa. Hadha maanaha, hii ndiyo maana la ilaha illa Allah. Walaysa almaana ifrad Allah birrububiyya, hiyo siyo maana la ilaha illa Allah. Ifradu Allah birrububiyya kama yaquluhu ulama'ul kalam, kumpwekesha Allah birrububiyya, kwamba yeye ndiyo Rabb, yeye ndiyo Rabbu peke yake, ndiyo mlezi, kama wanavyosema wale ulamaul kalam. Wa man sara ala nahjihim, na mwenye kwenda katika manhaji yao na njia yao. Haithu yaqulun, wakati hao wanasema la ilaha illa Allah, yani la qadira ala al-ikhtira'i illa Allah. Hawa ahlul kalam wanasema maana la ilaha illa Allah, maana yake hakuna mwenye kuweza kuvumbua lolote isipokuwa Allah. Wa hadha tauhidur rububiyya, hii ni tauhidur rububiyya, hii haihitaji ustahiki wa kuabudiwa Allah. Ina maana yao hii ni kwamba mtu anaweza akaabudu jua, akaabudu ng'ombe, akaabudu, ndio maana yao hii, lakini sio maana sahihi hii ya la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah maana sahihi, hakuna mola Mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, la sharika la. Qawluhu wan-nafyu li qala wan-nafyu lima, huku juu amekosea huku katika matni imeandikwa wan-nafyu lima, lakini chini katika sharhi imeandikwa vizuri wan-nafyu lima yu'badu min dunihi wal-bara'atu minhu. Pana alifu hapo imeanguka. Wan-nafyu lima, amechanganya mim mbili hapa lakini sahihi ni mim moja tu, lam. Wan-nafyu lima yu'badu min duni, kukanusha kila kinachoabudiwa badali ya Allah, walbara'atu minhu, na kuepukana nacho hicho kinachoabudiwa min dunillah. Idhan maanaha, maana la ilaha illa Allah huwa ifradu Allah bil ilahiyya wal ibada wan nafyu lima yu'badu min dunihi wal bara'atu minhu, kumpokesha Allah kwa kumwabudu na kukanusha kila kinachoabudiwa min dunillah na kuepukana nacho. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, la takfi ibadatu Allah biduni albara'ati min ibadati ma siwah, haitoshi kumwabudu Allah bila kuepukana na kuabudu kisichokuwa yeye. Haitoshi kumwabudu Allah peke yake bila kuepukana na kuabudu kisichokuwa yeye. Fala yakfi alla ya'budu al-insanu illa Allah, haitoshi mtu kutomwabudu isipokuwa Allah. Wa ma'a dhalika la yatabarra'u mimma yu'badu siwahu, pamoja na kwamba anamwabudu Allah lakini haepukani na vitu vinavyoabudiwa asiyekuwa yeye, haepukani navyo. Ni kwamba anafanya sawa, huku anamwabudu Allah, huku anaabudu ng'ombe, huku anaabudu Allah, huku anaabudu masanamu. Huyo bado hajakuwa Muislamu wala hajakuwa ni muwahid. Wakadha la yatabarra'u min almushrikin, vile vile haepukani na washirikina huyu, huku amwabudu Allah asali, lakini bado ana washirikina, huyu bado hajawa Muislamu. Fahadha la yakfi, hili halitoshi. Innama la budda an yatabarra'a min almushrikin wa mimma ya'buduna min dunillah, lazima mtu anayemwabudu Allah peke yake lazima pia ajiepushe na washirikina na pia ajiepushe na hivyo wanavyoviabudu washirikina badali ya Allah. Lazima kuepukana navyo, kuepukana na washirikina na kuepukana na hivyo wanavyoviabudu min dunillah. Qala ta'ala ani'budu Allaha wajtanibu at-taghut walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan ani'budu Allaha, kwamba muabuduni Allah, wajtanibu at-taghut, jiepusheni na taghut, kila kinachoabudiwa min dunillah jiepusheni nacho. Kwa lazima mambo haya mawili yawe sambamba, kumwabudu Allah peke yake na kuepukana na washirikina, na pia kuepukana na hivyo wanavyoviabudu badali ya Allah, kuepukana navyo. Ndio ani'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Waqala wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah peke yake, msimshirikishe na yeye kitu chochote, sababu vitu viwili hivi havikusanyiki, tauhidi na shirki. Lazima kuwa muabudu Allah peke yake na kuepukana na ushirikina. Haitatosha mtu amwabudu Allah huku ana ushirikina anaufanya. Amwabudu Allah lakini enda kwa waganga na washirikina, bado huyu hajakuwa muwahid, hajakuwa ni mwenye kumpokesha Allah kwa kumwabudu. Mbona wafanya ushirikina? Mambo mawili haya ni pamba na moto. Tauhidi na ushirikina ni pamba na moto, havikusanyiki. Ikiwa mtu atakusanya, tauhidi inajiondoa, anabaki ni mshirikina. Akichanganya mawili haya, huku ni muwahid, huku ni mshirikina, tauhidi inajiondoa, anabaki ni mshirikina, hana tauhidi huyo. Kama vile sunna na bid'a. Sunna na bid'a haiwezekani kwamba wewe ni mtu wa sunna halafu uenda kwenye bid'a, haiwezekani. Sunna inajitoa, unabaki ni mzushi wewe. Fanya hizo bid'a zako, sababu ni mambo mawili hayawezi yakakutana, sunna na bid'a, ndiyo tauhid na shirki. Fala ilaha illa Allah laha ruknani an-nafyu wal-ithbat.
Hii la ilaha illa Allah ina nguzo mbili muhimu: kukanusha vyote vinavyoabudiwa min dunillah na kuthibitisha ibada kwa Allah peke yake. Lazima hii la ilaha illa Allah ina nguzo mbili. Kalima la ilaha illa Allah ni nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni nafi, la ilaha, unakanusha kila kinachoabudiwa min dunillah. Illa Allah, unathibitisha ibada kwa Allah peke yake. Hizi ni nguzo mbili lazima ziwepo. Ndio hiyo kwamba ifradullahi bil ibada wanafyu lima yu'badu min dunihi walbara'atu minhu. Annafyu li jamii ma yu'badu min dunillah, kukanusha vyote vinavyoabudiwa badali ya Allah unavikanusha. Ndio wajtanibu taghut. Walithbatu liibadati llahi, na kuthibitisha ibada ya Allah, wa annahu la sharika lahu, na kwamba Allah hana mshirika katika kuabudiwa. Kwa hizi ni nguzo mbili za la ilaha illa Allah. Annafyu ndio la ilaha, alithbat illa Allah ni lazima. Ndio ani'budu llaha wajtanibu taghut. Qawluhu walbara'atu minhu, والنفي لما يعبد من دون الله والبراءة منه، أي البراءة من كل ما يعبد من دون الله، kuepukana na kila kinachoabudiwa badali ya Allah. Qala fala taqul utruki an-nasa ala ma hum alayhi kullan lahu dinuhu, usiseme waache watu na vile walivyo navyo, kila mmoja na dini yake, usiseme hivyo. Utruki nnasa ala ma hum alayhi kullan lahu dinuhu, usiseme kwamba waache watu wa hayo walionayo watu, kila mmoja na dini yake, usiseme hivyo. Wa kullu lahu qana'atuhu, kila mmoja ana qanaa yake. Fahadha ilhadun wa kufrun waliyadhu billah, maneno haya ni ilhad na ni ukafiri, waliyadhu billah. Huwezi kusema hivyo kwamba waacheni tu watu, mshia mwacheni, mubtadi mwacheni, msikataze munkar, msikataze. Sikuna mmoja alijitokeza hapa akatoa katika mitandao maneno hayo, kila mmoja aachie bwana afanye, watu watakwenda kuonana huko. Mshia mwacheni na ushia wake, mzushi mwacheni na uzushi wake, msiwakataze. Mmoja alijitokeza akatoa katika mitandao mwaka juzi au mwaka jana, ikaonekana. Sasa watu wengine wasiosoma, unasikia maneno yale, sikia bwana, yale ndio maneno bwana, watu waachiane tu. Hamuoni kwamba yapinga aya hizi, yapinga hadithi? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Maneno yanapinga aya haya. Nyinyi mmekuwa bora mliodhihirishwa kwa sababu mnaamrisha mema, mnakataza maovu. Sasa kama hatukatazani maovu, tutakuwa kinyume na aya hii ya Allah. Kwa kuna mmoja alijitokeza akatoa mitandao, kidevu cheupe, huyo anasema hivi, kidevu kama mtoto mchanga, halafu anasema maneno haya, maneno mabaya sana machafu, kwamba watu wasikatazane bwana, tutakwenda kuonana huko. Sasa kwa nini mitume ameletwa? Kwa nini wameletwa mitume? Kwa nini Allah akateremsha vitabu? Si kwa ajili watu wakatazane maovu, waamrishane mema. Wewe utasemaje watu waachiane tu? Mshia mwacheni na ushia wake. Asema hivyo. Si kama alitubia yule bwana au vipi? Sababu Sheikh Hassan maneno ya ukafiri hayo. Qala wa hadha yukhalifu da'wata ar-rusul, maneno haya yanakhalifu na kupinga da'wa ya mitume. Wayaj'alu ar-rusula mukhti'in, maneno haya yanawafanya mitume ni wenye kukosea. Haithu annahum yata'arraduna li'aqaidi an-nas wa ya'murunahum biifradi llahi bilibada, wakati mitume wanaingilia itikadi za watu na wanawaamrisha wampwekeshe Allah kwa kumwabudu. Mitume walikuwa kazi yao ni hiyo, wanawakataza watu itikadi chafu, wanawaamrisha itikadi sahihi ya tauhid. Wa awwalu ma yabdauna bitauhid, jambo la kwanza walilolianza mitume ni tauhid, wanaamrisha tauhid na kukataza ushirikina. Kwa maneno haya yanapinga dawa ya mitume, na ikipinga dawa ndio imepinga Qur'ani. Maneno haya machafu. Hakuna kuachiana, lazima kuamrishana mema, lazima kukatazana maovu. Kwa nini walilaaniwa wale watu wa mwanzo? Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam Dhalika biannahum kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani munkar wanaofanya, wakalaaniwa, hawakatazani. Kila mtu anayefanya afanya tu bila kukatazwa, wakalaaniwa na Allah. Aya katika Qur'an. Sasa huyu anataka watu walaaniwe kwamba wasikatazane maovu, huna anaamrisha laana huyu. Kwa ndio maana Sheikh Hassan ni maneno ya ukafiri. Muislamu hafai kusema hivyo kwamba watu wasikatazane, kila mmoja aachiwe analofanya. Qauluhu wa hadha al-aslu la miryata fima tadhammanahu wala shakka fihi. Msingi huu upi? Huu tunaokwenda nao, msingi wa pili kwamba mitume waliletwa kwa ajili ya kuwalingania watu tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada. Msingi huu hauna shaka katika mambo ulioyakusanya, wala shakka fihi, wala hauna shaka. Fahadha aslun adhimun idha fahimtahu, huu ni msingi mkubwa ukiufahamu. Wa annahu la yatimu imanu ahadin hatta ya'lamahu wa yuhaqqiqahu, ni kwamba haitimii, haikamiliki imani yoyote mpaka aujue msingi huu na auhakikishe kwamba mitume wameletwa kwa ajili ya kulingania tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada, al-ibada, kwamba Allah pekee ndiye mstahiki wa kuabudiwa. Hawakulingania tauhidur rububiyya, sababu watu wote wanaikubali. Li'annahu idha lam ya'lamhu yaqa fi ma yukhalifu, mtu asipoujua msingi huu ataingia katika mambo ambayo yanakhalifu msingi huu. Li'annahu idha lam ya'lamuhu yaqa'u fi ma yukhalifu, mtu asipoujua msingi huu ataingia katika mambo ambayo yanaukhalifu msingi huu. Faman jahila shay'a fa innahu yaqa'u fihi, asiyejua jambo anaingia katika jambo hilo kwa sababu hajui. Faman jahila shay'a fa innahu yaqa'u fihi, asiyejua jambo anaingia katika jambo hilo. Wa kama yuqalu ta'allamtu ash-sharra la lish-sharri lakin walakin litawaqihi wa man la ya'rifu ash-sharra min al-khairi yaqa'u fihi. Nimejifundisha shari si kwamba niitekeleze shari, lakini nimejifundisha shari ili nijiepushe nayo. Lazima mtu ajue haki na ajue batil, ajue kheri na shari, ajue kheri aifuate, ajue shari ili ajiepushe nayo. Kama hujui shari unaweza ukaingia ndani yake ukaona ni kheri. Kwa lazima mtu akijifundisha kheri pia ajue shari ni ipi ili ajiepushe na shari. Mtu akitafuta haki atafute haki aifuate, na pia aitafute batil ili ajiepushe na batil. Ndio taallamtu sharra la lisharri, nimejifundisha shari si kwamba nitekeleze shari, walakin litawaqihi, lakini nimejifundisha nikaijua ili nijiepushe na shari. Wa man lam ya'rifu sharra min alkhairi yaqau fihi, asiyejua shari katika khairi ataingia katika shari hiyo sababu hajui. Kwa huu ni msingi katika misingi ya sheria ya Kiislamu kwamba mitume, msingi wa pili huu, mitume wameletwa, vitabu hivi vya Allah vimeletwa kwa ajili ya kuamrisha watu tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada, kwamba Allah peke yake ndiye anastahiki kuabudiwa. Mitume na vitabu havikuletwa kwa ajili ya kulingania tauhidur rububia, sababu kila kiumbe kina kiri tauhidur rububia, lakini hii tauhidul uluhiyya ndiyo ambayo washirikina na makafiri waliikataa. Kwa hiyo ndiyo lengo la Allah kuleta mitume wake na pia kuteremsha vitabu vyake. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.